Ulemavu zinaendelea kuteseka kutokana na kutokuwa na ufahamu kuhusu jinsi ya kupata msaada kutoka kwa mashirika husika. Hii ni hali inayopelekea watu wenye ulemavu kuendelea kupitia maisha magumu. Kisa kimoja ni cha msichana wa umri wa miaka 8 anayefahamika kwa jina Whitney Kayoji kutoka eneo la Mailinne huko Eldoret, ambaye hawezi kutembea na amekuwa katika hali hiyo kwa miaka 6 sasa.
Tunamkuta Whitney Kayoji nyumbani kwao katika eneo la Mailinne huko Eldoret, wakati mamake Ann Wangare anapomtayarisha kwenda shuleni. Whitney ni mtoto anayeishi na ulemavu na hawezi kutembea.
After kufikisha miaka 2 nangojea mtoto asimame, hakuweza kusimama. Kuangalia nikakuta kumbe mguu yake ya kwanza moja imejikunja kabisa, moja haijajikunja kama ingine, hazifanani zote.
Whitney anaungana na wanafunzi wengine katika shule ya msingi ya Kipyemit, huku akiwa ni mwanafunzi wa pekee kwenye shule hii anayeishi na ulemavu, kwani shule hiyo siyo ya kutoa huduma maalum.
Whitney akitaka kwenda choo hana kitu ya kumpeleka choo, lazima hao watoto wadogo waweze kubeba Whitney wampeleke choo waweze kumrudisha.
Na inapofika zamu yake ya kucheza, Whitney anaonekana kuwa makini sana, angalau asiumize miguu yake. Anatoka familia isiyojiweza na jitihada za mamaye za kumtafutia matibabu hazikufua dafu.
After kwenda referral kutafuta therapy sikufanikiwa. District after kwenda waliniambia wanaweza nishonea kiatu, lakini sikuwa na hiyo pesa yenye walikuwa wanataka.
Anasemekana kuwa mtoto mwenye furaha na mwerevu, lakini maisha yake yanaelezea hali yenye changamoto.
Nahangaika naye sana, saa ingine hata nashindwa anaweza kula nini, anaweza fanya nini. Tuko tu nyuma, yani hakuna kenye tuko naye. Mimi kenye naweza taka Whitney asaidiwe ni yani afanyiwe hata kama ni hiyo surgery wamfanyie miguu itengeneze nyoroke, atembelee hata scratch it.
Kamchemenza, Darubini.